Jambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha, William Samoei Ruto tayari ametangaza kwamba ana ziara yake upande wa Mlima Kenya, ziara yake ambayo sana sana ataanzia upande wa Mlima Kenya East huko kwa Kithure Kindiki, lakini pia atazunguka sehemu tofauti tofauti upande wa Mlima Kenya. Lakini mtazamaji wangu, ukweli wa mambo ni kwamba mtazamaji wangu, William Samoei Arap Ruto atakuwa embarrassed upande wa Mlima Kenya. Hiyo ni jambo ambalo unafaa kufahamu kabisa kabisa. William Ruto hatakuwa embarrassed upande wa Mlima Kenya. Najua kwamba mtazamaji wangu, kwa ground kuna watu wake ambao wamejaribu kufanya mobilization kabisa, wamejaribu kulipa watu, wamejaribu kuwadanganya watu kwamba watawapea kiasi fulani ya pesa angalau wamshangilie William Ruto, lakini ukweli wa mambo ni kwamba William Ruto atakuwa embarrassed upande wa Mlima Kenya. Mara ya mwisho William Ruto kuwa Mlima Kenya ni wakati Rigathi Gachagua alikuwa bado hajakuwa impeached na alikuwa upande wa Embu na alipata aibu kubwa sana, kwa sababu tuliona kwamba watu wa Embu walimuembarrass William Samoei Ruto, kwa sababu wakati William Ruto alitajwa hakuna mtu alishangilia jina yake, lakini wakati Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta walitajwa, watu wakashangilia kwa shangwe na vigelegele kuweza kumwembarrass William Samoei Ruto. Lakini pia wakati William Ruto alikuwa anazungumzia kuhusu mambo ya SHA, wakati William Ruto alizungumzia kuhusu mambo ya affordable housing, watu wakawa wanampigia kelele, na ni jambo ambalo lilimkasirisha sana William Samoei Arap Ruto.
Katika mambo ya matibabu, jana tumezungumza mambo ya matibabu ya universal health coverage. Hata mimi nikitoka hapa saa hizi, mimi nitapitia kwa hospitali hapa Embu, kwa sababu nataka nihakikishe ya kwamba vile tulikubaliana na hao wananchi, mambo ya matibabu isiwe starehe ya watu wadosi, iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya.
Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, Dr. William Samoei Ruto. Your Excellency, our Deputy President, Professor Kithure Kindiki, our fourth President, Uhuru Kenyatta, leaders.
So hiyo ilikuwa William Samoei Ruto alipoenda upande wa Embu, wakati saa hii anaenda Mlima Kenya akiwa amemtoa Rigathi Gachagua kwa ofisi. Kwenye video hii hapa nataka nikuoneshe vile William Samoei Ruto atapata aibu upande wa Mlima Kenya, kwa sababu watu wa Mlima Kenya tayari wamejipanga kumwaibisha William Samoei Arap Ruto. Lakini kidogo tu kabla sijakufahamisha zaidi, na kuomba kidogo tu utazame. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100 100 kumsaidia Gladys. Gladys ni mama wa watoto wawili na anatokea upande wa Mtito wa Ndei, kaunti ya Makueni, na ana shida ya kansa ya matiti. Amekuwa akinisumbua sana baada ya kuona kwamba tulimsaidia Jane mpaka akaweza kupona kabisa. Amekuwa akinisumbua sana akiniambia kwamba tuweze kumsaidia kuweza kumlipia bili yake ya shilingi 225,000. Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia hii channel na aliona vile tumemsaidia Jane mpaka akaweza kutoka hospitali. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa Jtany Daily Politics uliona vile tulimsaidia Jane mara ya kwanza pamoja na mara ya pili, na last 2 weeks alikuwa hapa kwenye hii channel. Naamini kwamba mlimuona akizungumza kabisa na kushukuru watu wote ambao walimsaidia kuweza kupona. So Gladys akawa ananisumbua kwamba tuweze kumsaidia kulipa hiyo bili ya shilingi 225,000, na nikamwambia kwamba nitaongea na team Jtany Daily Politics kwa sababu ni mwaka mpya, hatujawahi fanya challenge kutoka mwaka uanze, lakini pia tunasherehekea kwa sababu tumefika subscribers 100,000. Kwa hivyo wakati tunasherehekea kupata subscribers 100,000, team Jtany Daily Politics tumsaidie Gladys ili aweze kutoka hospitalini. Nilikwambia kwamba hata tukisaidia watu wawili watatu kwa mwaka tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana.
kama Team Jtany Daily Politics. Na niwaombe Team Jtany Daily Politics, vile tumekuwa tukifanya challenge, tufanye ya 100 100, 1000, 5,000, kile unaweza ukapata. Timu yetu ambayo iko upande wa Marekani, timu yetu ambayo iko upande wa Qatar, Japan, Germany, India, popote ambapo unaendelea kututazama, na waomba tu muweze kuchangia kwa chochote kile, na Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Nitazidi ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. So mtazamaji wangu, tukirudi upande wa politics, nimekuambia kwamba kama kuna watu wako na hasira na machungu na serikali ya Kenya Kwanza, bila shaka ni watu wa Mlima Kenya, na wanafanya ama wanaweza wakafanya kila liwezekanavyo kuhakikisha kwamba wamemwaibisha William Samoei Ruto na timu yake, kwa sababu mambo ambayo William Ruto amefanyia watu wa Mlima Kenya sio mambo mazuri hata kidogo. Aliwaahidi mambo mengi na kufikia leo hajatimiza hata moja. Amewaonesha madharau kubwa sana, barabara nyingi sana aliwaahidi, lakini mpaka leo hii hazijaweza kutengenezwa. Kumbuka kwamba wakati William Ruto alipigiwa kelele upande wa Embu, Deputy President Kithure Kindiki alimsomea gavana wa Embu na kumwambia kwamba Cecily Mbarire, na kumwambia kwamba wewe haungeruhusu watu wa muembarrass William Ruto katika kaunti yako. Lakini gavana wa Embu akamwambia Kithure Kindiki kwamba wewe wacha kuniambia kwamba singeruhusu watu wampigie rais mkelele kwa kaunti yangu, wakati wewe mwenyewe kutoka siku ambayo ulichaguliwa kama deputy president umeshindwa kufanya homecoming kwa sababu unajua kwamba ukienda nyumbani watu watakufukuza. Kithure Kindiki amekuwa akijaribu kuwabembeleza watu wa Mlima Kenya, kuwaambia kwamba msimkatae William Ruto, acha awaletee maendeleo, lakini watu wa Mlima Kenya wanamwambia kwamba sisi sio wajinga, kwa sababu Ruto aliahidi mambo mengi sana wakati wa kampeni Mlima Kenya na hajatimiza. Sasa kuja tena kuanza kuzunguka tu akisema nitapanga hii, nimeanzisha hii, nitapanga hii, by next week nitafanya hii, hiyo ndio mambo ambayo Wakenya wamefika mwisho kabisa na hawataki kusikia habari kama hizo kabisa kabisa kabisa. Mtazamaji wangu, kama kuna kitu ambacho Wakenya hawataki kusikia ni hizi habari za kusema kwamba nimetenga, nimekubaliana hivyo. Hizo ni vitu ambazo Wakenya hawataki kusikia hata kidogo. So sijui una maoni gani, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell, tukiachia video kama hii huo kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.